Mimi nataka niwaambie ile tulijenga kutoka Bunyala mpaka Ejinja, kutoka Mudere mpaka Ruamba, kutoka Ruamba ikakuja hapa Budalangi, ikaenda Manyasi, ikaenda mpaka na Mbengele. Ile imebaki sasa ni hii yenu ambayo inakuja mpaka hapa Mau Mau, mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. So musitie shaka, kama wewe hujapata stima kwako, iko njiani na itafika. Sawa sawa, tunakubaliana? So mimi sitaki kusema sana. Mimi nataka niwashukuru kwa sababu ya kunikaribisha hapa nyumbani, kwa sababu mimi naenda safari ya mbali. Mimi sitasema sana, nataka niwaambie asante sana kwa urafiki wenu. Na nyinyi mnajua, so mnajua mwaka ujao, nyinyi mmejipanga. Sasa nataka tuelewane. Sawa sawa. Nataka tuelewane na nyinyi. Safari hii, sawa sawa. Safari hii tunatembea safari moja. Na hamwezi kupiga kona. Tutatembea story. Si juzi nilikaa nasikia watu wengine wanapigisha nyinyi story ati oh, William Ruto na sijui pesa, sijui pesa. Mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize hawa marafiki zangu wako na pesa nyingi kuliko mimi. Wako na makampuni wanauza pombe. Wako na makampuni wanauza gas. Wako na makampuni wanafanya biashara ya mafuta. Wako na pesa mabilioni. Wananunua manyumba Uingereza. Wananunua manyumba Dubai. William Ruto akipatia hasla hapa shilingi milioni 1 ya bodaboda inawasumbua. Mimi nawauliza hawa mahasla, kwani sio watu wa kupata msaada? Kwani pesa ni yenu, si nyinyi peke yenu? Na watu hawa mimi niwaambie, wanakasirika na mimi kwa sababu nimesema kila Mkenya apate nafasi ya kuwa mtu katika Kenya hii. Sio ya kwamba watu wote hawa ati kazi yao ni kuwapigia makofi ati na kuwaimbia tibi mtialala. Hapana, no. Hata hawa watu jameni, wako na matumaini. Hawa watu ni lazima sisi tupange ajira ya hawa vijana wawache kuhangaika. Ni lazima tupange biashara ya hawa vijana wawache kuhangaika. Ni lazima tupange vile kila mtu Kenya atahesabika kama Mkenya, sio watu wengine kuwa wanajivunia na wengine kuwa wanavumilia. Na mnajua, si mulisikia zamani walikuwa wanawaambia ati William Ruto hawezi kufika kwa debe. Si walikuwa wanasema hawa kina Atwoli ati hawezi kufika kwa debe, ati William Ruto hatakuwa kwa debe. Sasa siku hizi kwa sababu ni wazembe, siku hizi wameanza kusema hata huyu hasla akishinda ati deep state itanyang'anya yeye kura yake. Mimi nauliza nyinyi watu wa Budalangi, mimi nakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Mimi sikizeni. Hawa watu walikuwa wanasema William Ruto hawezi kufika kwa debe. Saa hizi wanasema William Ruto hata akishinda hatuwezi kumtangaza, sijui tutafanya nini. Baada ya Azizi kushinda hawa watakuja waseme William Ruto hawezi kushinda awamu ya pili. Na tukiwashinda awamu ya pili watarudi waseme William Ruto hawezi kwenda mbinguni. That's what they will say. Lakini hata mbinguni tutafika. Nyinyi mnanielewa watu? Tunaelewana? Sawa sawa. So hata ingawaje hawa watu wanajaribu kupanga panga, wanasema ati wanakuja kuuzia nyinyi story ati oh, Ruto huyo hasla atashinda, lakini kwa sababu ya deep state hawezi. Sasa mimi nataka niwaulize, hii deep state, si mimi ndio naibu ya rais?
Iko deep state kuliko naibu ya rais kujua. Yaani mnaona mimi sina akili. Hii watu wanaongea deep state ni watu wajinga bwana. Those are fools. Sawa sawa. Msema kweli ni mwananchi huyu. Akishapiga kura hiyo ndio mwisho. Sawa sawa. Si walikuwa wanatuambia mambo ya deep state. Si tuliwashinda kule kwanza hata wacha Kiambaa kabla kule Kwale. Si tuliwashinda Juja? Si tuliwashinda Kiambaa? Kiambaa ilikuweko deep state na system na hiyo kasia yote ilikuwa wapi? So mtu asiwadanganye, hii kura tunapiga kama mahasla na tunachukua serikali na hawa watu watajua hawajui. Mnanielewa? Tunaelewana? Sikizeni, mtu asiwadanganye ati ili uwe kiongozi kwa hii Kenya ati lazima baba yako ajulikane. Hiyo ni injili ya shetani. Kila mmoja wetu hapa anaweza kuwa something katika hii taifa letu la Kenya. Na mimi nitasimama imara kidete. Hao wanaume tutawaonana na wao macho kwa macho, wawache maneno. Wanaanza saa hii kuimba imba hapo, oh sijui nini. Bado mambo. Sijui kama tunaelewana. So na nyinyi watu wa Busia naamini ya kwamba safari hii tutatembea pamoja. Si mimi niliwaambia siku ile tutaunda serikali. Hamkuniamini, lakini si tuliunda serikali. Hii tunaunda hii serikali na hii tutaunda mapema kabla hata mambo haijakuwa. Tumeelewana? Tumekubaliana? Na tutembee pamoja. Huyu Ababu tutembee pamoja mpaka tufike kule. Na mtapanga watu wote hapa chini. Na tumesema hatutaki kutengeneza chama ya kijiji ile, tengeneza chama ya kona ile. Sisi tumekubaliana tuko kwa chama ya mahasla wote Kenya. Hii alama yake mko naye hapa, hii ya wheelbarrow hii. Hii ndio tutasukuma naye hii kibarua mpaka ifike mahali inatakikana. Tumeelewana? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Wewe Masombo, enda panga mambo ya Funyula. Tunataka kuja Funyula. Wewe mama Mediatrix, wewe unafanya mpira jana hujanialika sasa wewe. Lakini ya next year mimi nakuja. Sawa mama? Tumekubaliana? Sawa sawa. Lakini sisi wote ni timu moja. Nimefurahi sana kuwaona kabla ya mwisho wa mwaka. Nitakuwa hapa tena mwaka ujao na tutatembea pamoja. Mimi ninajua ya kwamba kuna teams. Mimi nataka najua Mheshimiwa Babu ananiambia tuko na teams hapa 50 ya mambo tofauti tofauti. Ile ilikuwa kwa lake, ile ilikuwa kwa mashindano ya boat, ile mashindano ya kina mama sijui gani, mambo sijui gani, hiyo magurubu zote, na pia Council of Elders sijui nani, gurubu yote hii. So nitawacha barua na nitawacha half a million na huyu mjamaa apange hiyo mateams yote. Wa kila mtu apate 10,000 10,000 10,000 10, kila mtu aendelee na mambo yake. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tuko pamoja? Tumekubaliana ama mnasema? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Busia. Mnasikia ati kuna wengine wameenda kuketi chini kwa hoteli Nairobi, ati wanafanyia interview ati mtu ataongoza Kenya. Nyinyi watu wa hapa Budalangi mlituma mtu Nairobi kwenda kufanyia watu interview ati nani atakuwa rais? Mlituma watu wenye kuamua ni wale wako Nairobi ama nyinyi? Nyinyi ndio mtaamua? Mko na uwezo wa kuamua? So wale wako Nairobi wanatuambia ya kwamba ati watatuamulia kule Nairobi. Mnawaambia nini mkiwa hapa Busia? Ati mnawaambia ati hatupangwingwi? Ati mnawaambiaje? Orio muno, Na mimi nataka niwaulize tafadhali, si mnajua kutafuta hii kura ni ya Kenya ni inataka watu wengi. Huyu Ababu Namwamba mtanisaidia aende anisaidie kutafuta kura ya Kenya jameni? Bas, mimi nataka niseme asante sana. Oriomuno, Nyasaye amulinde. Have a Merry Christmas and a wonderful New Year 2022. Asanteni sana.